Amina. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, rafiki wema, rafiki zangu na rafiki wa neno la Bwana, karibuni kwenye kipindi chetu kizuri cha neno la Bwana litaendelea. Yesu Kristo ni Bwana. Mimi ninawasalimu ninyi nyote katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ninaendelea kukukumbusha usiache kusubscribe, kulike na kucomment kwenye kipindi hiki. Baba yetu Mungu mwema, tunakushukuru sana kwa ajili ya upendo, kwa ajili ya ushirika, kwa ajili ya wokovu. Nibariki, takase, nitumie kama chombo chako. Niweke huru mbali na hatia ya roho, nipate kibali kwako kulinena neno la moyo wako. Kwa wote wanaosikia maneno haya, wajengwe, wainuliwe juu sana kama tai, pate maarifa ya kukufuata na kuishi pamoja nawe. Nipake mafuta mabichi kwa ajili ya kusudi lako, katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen na amen. Mpendwa rafiki msikilizaji wa kipindi chetu cha neno la Bwana litaendelea. Somo letu la leo, kabla hatujaenda mbali na mambo mengi mengi, somo letu la leo linaitwa maombi. Kwa nini maombi? Kwa sababu maombi, tukikosa maombi katika yale yote tunayojifunza, tunakosa nguvu ya kusimama. Ni sawa na mtu ambaye anatupa mbegu katika udongo bila maji, pia hawezi kupata uhai wa ile mbegu. Kwa hivyo maombi ni muhimu. Na kwa namna nyingine, kwa tafsiri yangu ningependa kusema maombi ni maombi, nasema maombi au maisha ya maombi ni kiongozi sahihi ya kuishi pamoja na Mungu. Maisha ya maombi ni kiongozi sahihi ya kuishi pamoja na Mungu. Maombi ni nini? Maombi ni ile hali ya kuwasiliana na Mungu, ile hali ya kuhusiana na Mungu. Maombi ni sehemu muhimu ya ibada. Maombi ni uzima wa mwamini, ni uhai. Tena maombi ni kumkaribia Mungu. Kwa hivyo kama vitu hivi vyote vimefungwa ndani ya neno moja, maombi. Maombi ni kitu kikubwa, kipana, kizito, alafu ndio kilichobeba umuhimu wote wa maisha yetu, Na maombi ndiyo namna ya Mungu kuachilia nguvu zake ndani yetu. Sikilize. Maombi ndiyo namna ya Mungu kuachilia, au ni nafasi ya Mungu kuachilia nguvu zake ndani yetu. Kama hatuombi, hatuna nafasi iliyo wazi kwa Mungu kufanya kazi yake ndani yetu. Ili Mungu aachilie nguvu zake ndani yetu, ni lazima sisi tuwe na nafasi ya kuomba. Na maombi sasa yanamtengeneza mtu kuwa chombo cha namna gani kwa Mungu. Kadiri unavyoendelea na maombi, unavyodumu na kukua katika maombi, ndivyo Mungu anavyoachilia vipawa vianze kutenda kazi ndani yako. Baada ya wokovu, vitu vyote vinakuja na wokovu. Vyote. Hata Roho Mtakatifu. Lakini ili Roho Mtakatifu aonekane umejaa, ni pale ambapo wakati umefika, umeomba kwa nguvu, kile kipawa cha Roho Mtakatifu kinaachiliwa ndani yako. Sasa karama na vipawa vyote vinavyotenda kazi vinapata nafasi ya kutoka na kuanza kuonekana kwenye maombi. Kwa sababu mtu anayeomba anaomba na anapata muda pia wa kusoma neno la Mungu. Kwa hiyo anajengwa na yeye anajengeka, anakuwa na msuli sana. Kwenye kitabu cha, na nirudie neno lile, maombi ndiyo namna ya Mungu kuachilia nguvu zake ndani yetu. Katika kitabu cha Yeremia ule mlango wa 33 mstari wa 3 anasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Naona Mambo makubwa magumu usiyoyajua. Lakini lazima niite. Maana yake niombe. Niombe. Niite. Nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kwa hiyo maombi ndiyo namna ya Mungu kuachilia uweza wake uanze kutenda kazi ndani yetu. Lakini tuna mwaliko katika maombi. Neno la Mungu linatualika sisi tumkaribie Mungu kwa njia hii ya maombi. Neno la Mungu linatualika sisi tumkaribie Mungu kwa njia ya maombi. Kwenye kitabu cha Waebrania ule mlango wa 4 na mstari wa 16 anasema basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Narudia, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Huu ni mwaliko. Na ni mwaliko wa namna gani? Anasema tukikaribie kiti cha neema. Neema ni kile kipawa ambacho Mungu anakiachilia cha wokovu ambacho mtu hagharamii. Ndiyo maana ya neno neema. Neema ni kipawa cha kiungu ambacho hakuna anayeweza kugharamia. Ni ghali. Ni ghali. Umesikia watu wanasema wokovu ni wa bure. Ni kwa sababu hawajasoma, hawajielewi, hawaelewi. Wokovu ungekuwa wa bure, Yesu asingekufa. Wokovu ni wa ghali sana. Umegharimu uhai, nafsi ya Mungu, damu ya mwana wa Mungu, na hakuna anayeweza kulipa. Na ndio maana kondoo waliotolewa hawajakamilisha kazi ile. Hii ndio damu pekee yenye thamani ya juu iliyokuwa na uwezo wa kukamilisha. Sasa hii imetolewa kama zawadi ya upendeleo. Ni kipawa kinachotolewa bila mtu, hakuna mtu anayeweza kugharamia. Kinatolewa, uwezesho wa kimungu, neema ya Mungu iliyotoka mbinguni imetupatia sisi furaha hii. Anasema tukikaribia hicho kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe rehema na kupata msaada, neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Hiyo ni jambo la muhimu sana. Maombi na ninataka niseme kuna mambo mawili ya msingi sana ambayo yanatusaidia sisi wakati wa maombi. Kuna mambo mawili lazima uanze nayo. Wengi wanapokwenda kwenye maombi wanakuwa walalamikaji mwanzo mwisho. Mungu unafanya nini? Mungu mbona haya yametupata? Bwana, Bwana fanya. Wanamshurutisha Mungu kwenye kiu yao, kwenye shida zao, lakini si rafiki wa Mungu. Tujenge tabia ya kuwa watoto wa Mungu, wana wa Mungu. Na maombi, ili maombi yapate kibali kwa Mungu, yanaanza na mambo mawili. La kwanza ni toba. La kwanza ni toba. Na toba huleta dhamiri safi. Dhamiri safi. Kwenye kitabu cha Waebrania, kwenye kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza, anasema kwenye mstari wa 9, anasema hivi: tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Ndiyo maana tunasema toba huleta dhamiri safi. Unapotubu, unapojitakasa, unapomwambia Mungu nisamehe kwa yale ninayojua, kwa yale nisiyojua. Binadamu ana mapungufu mengi. Kila unapoanza kuomba, mwambie Mungu nisamehe, nitakase, nipe dhamiri njema, ili wakati wa maombi mshitaki asikuovertake. Shetani ni roho ya mawazo ambayo ni roho inayokuja kipindi ukiwa kwenye maombi matamu kabisa, umetulia unaomba, anatupia wazo, anakukumbusha mapungufu fulani. Labda jana mlikosana, Labda kuna kitu ambacho hamjasameheana na mama au baba, au kuna jambo ambalo una neno na mtu anakushitaki. Maandiko yanasema mshitaki, mshitaki wenu. Petro anasema mshitaki wenu, shetani ni mshtaki. Kutubu na kujitakasa ni kuondoa hatia ili kumnyima nafasi mlalamikaji na mshtaki wetu. Bwana asifiwe sana. Lakini pia katika Zaburi ya 32 mstari wa 5 neno la Mungu pia linasema, nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuficha upotofu wangu. Nilisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotofu wa dhambi yangu. Hii ndio muhimu. Maisha ya Daudi, hizi ni zile Zaburi alizoandika Daudi. Maisha yake ni maisha ambayo yanaonekana kuwa na hatia na makasoro na makosa. Lakini ni nini hasa kimembeba Daudi? Toba. Toba very powerful. Ina nguvu sana kukuondolea mashtaka. Mungu ni mwema. Jitahidi sana, hata kama unaishi maisha ya haki kiasi gani. Umeokoka, unaishi maisha ya haki, kila unapoenda mbele ya Mungu, usijichukulie kama Mungu. Jitakase. Tubu, ndiye Mungu nisamehe. Ukitubu, ukipata msamaha wa rohoni, ukajiondoa kwenye haki ya kama Mungu, unaishi kama binadamu, lakini mwenye haki, lakini haki isiyolingana na ya Mungu. Hii inakupa nguvu sana ya kuomba na hata kuwa na amani katika maombi yako. Jambo la pili, jambo la kwanza ni toba. Jambo la pili ni shukrani. Shukrani inafungua moyo wa Mungu. Kwenye maombi kuna kitu watu wanasahau, hasa pale ambapo wanakuwa na mambo yao wanasahau kabisa. Sisi tuna tabia ya kuanza maombi kwa madai. Madai yetu yote yale pale, unaweka madai yako mbele ya Mungu, unaondoka. Lakini tunataka uanze na mambo haya. Ya kwanza ni toba, ya pili kumshukuru Mungu katika yale mambo ambayo yeye amekutendea juzi na jana. Usiwe mwenye haki. Jitahidi kumwomba Mungu. Wakati wa maombi anza na toba. Jambo la pili, shukuru kwa yale aliyotangulia kukufanyia kabla hujaweka mahitaji ya leo. Hebu mshukuru kwa siku ulizoishi, kwa yale na ye mengine mengi ambayo alikusaidia. Na hata sasa una haki ya kumwambia Bwana asante kwa matendo yako ya ajabu, kwa huruma na upendeleo nilionao, kwa nafasi nilionayo, kwani mimi ni nani kuliko wale wengine na wengine? Jambo hili linafungua moyo wa Mungu kwamba unashukuru. Maandiko yanasema shukuruni kwa kila jambo. Kwenye kitabu cha Waefeso 5:20 anasema na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kumshukuru na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Shukrani ni ya muhimu, inafungua milango. Na wakati mwingine watu wengi wanapenda kushukuru kwenye kipindi kile ambacho amepata, akikosa hashukuru. Wao wanasubiri jambo litokee ndio aje ashukuru. Hajui kama ni muhimu kushukuru wakati ukiwa huna au ukikosa. Siku, hebu shukuru na siku ukikosa. Hebu nashukuru katikati ya majaribu na matishio ya maisha. Sisi tuna malalamiko sana. Mungu atusamee sana, tuna madai, tuna malalamiko. Nilitaka nikushirikishe habari ya mifano miwili. Mfano moja, kulikuwa na kule Ulaya kabla ya mwaka wa 45 ya vita. Ulaya ni nchi ya Kikristo, hasa Uingereza pale. Kulikuwa na mzee mmoja, vijana walienda kucheza. Kijana wake wa pekee akaanguka juu ya farasi, akavunjika mguu. Basi wakampeleka hospitalini, wakamfunga, alipopona kaja kanisani na familia yake, ingawa kijana sasa ni kilema, hayuko sawa. Wamekuja na sadaka kumshukuru Mungu. Wale waliomuona walichukia. Walisema anashukuru nini? Ametendewa mema gani na Mungu? Anashukuru na mtoto hana mguu, sasa amekuwa na mguu mbovu. Lakini yule mzee alishukuru Mungu. Yule msimulizi anasema Mwaka uliofuata ikawa ni vita. Vijana wa rika ile wote walichukuliwa kwenda vitani. Wanasema hakuna hata mmoja aliyerudi. Lakini yule kilema aliachwa pale, hajaenda vitani. Tusifikiri tutashukuru tu katika mema, lakini hata katika mabaya tushukuru, kwa sababu mapenzi ya Mungu yako mle. Mtu mmoja alisimulia habari ya bwana mmoja, mfalme mmoja ambaye alikwenda na watumwa wake kwenda kwenye mawindo. Siku zile wafalme wanawinda, kaenda kuwinda. Sasa walipoenda kuwinda wakakimbizwa na simba. Walipokimbizwa na simba, mfalme akavunjika kidole, katika kidole. Kile kidole ikaumwa, baadaye ikakatika. Yule mtumishi wake akamwambia, baba, hayo ni mapenzi ya Mungu kwako, mshukuru Mungu. Mfalme alikasirika sana, akamkamata akamweka ndani. Akasema, anasema ni mapenzi ya Mungu, nishukuru kwa sababu nimepoteza kidole, alafu ni mapenzi ya Mungu. Hebu nione kama ni mapenzi ya Mungu yeye kukaa rumande. Alipomweka ndani yule kijana akamwambia, yule askari wake akamwambia, baba, hata hii ya kuniweka ndani ni mapenzi ya Mungu. Akaona huyu kijana ni kichaa, ni crazy. Siku zikaenda, mfalme akaenda tena siku nyingine kuwinda. Anapenda sana kuwinda yule mfalme. Sasa akaenda bila huyo bodyguard wake, akaenda na bodyguard mwingine. Sasa wakakutana na watu wa sadaka makafara, wakawakimbiza, wakamkamata mfalme. Kule msituni kulikuwa na kabila moja linakaa, ambayo kazi yao kila mwaka ni kutoa kafara ya mtu. Wakamkamata mfalme, yule kijana akaponyoka askari wake. Walipomkagua yule mfalme, walitaka kumtoa kafara, wakamkuta na kilema, hafai kwa kafara, miungu itakataa. Wakamwacha akarudi. Mfalme aliporudi nyumbani akasema, kumbe kweli mimi kukatika kidole ni mpango wa Mungu. Akamtoa yule askari akamshukuru Mungu, akamwambia, mwanangu njoo toka. Yule askari aliporudi akamwambia, sasa nimekutoa, utarudi kazini. Akamwambia mfalme, mimi nashukuru uliniweka ndani, maana ni mapenzi ya Mungu wewe kuniweka ndani. Siku ile ulipokamatwa mimi ndio ningekamatwa, maana mimi ningeng'ang'ania hapo, mimi ndio ningetolewa sadaka. Niishie hapo. Ni vizuri kushukuru katika mambo yote. Shukrani ni mlango wa pekee kutoka kwa Mungu na uachilia baraka pia. Kama tulivyosema toba huleta dhamiri safi. Basi shukrani nayo hutupatia nafasi. Kwenye kitabu cha Waefeso ule mlango wa 5 tulisoma kwenye Waefeso ule mlango wa 5, lakini tuangalie Efeso mlango wa 5 mstari wa 20. Na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina la Bwana wetu Yesu. Lakini pia tuangalie kwenye kitabu cha Zaburi ya 100, Zaburi ya 100 mstari wa Zaburi ya 100 mstari wa 4 anasema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kusifu, shukuruni, limidini jina lake. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele na uaminifu wake vizazi na vizazi. Tunajaribu kuchukua maandiko ili kujenga ushahidi katika hali hii ya kushukuru. Mambo mawili ni ya muhimu sana. Anza na toba. Na mimi nirudie niseme kwamba maombi ni kiongozi sahihi wa kuishi pamoja na Mungu. Kama ndio hivi basi, kwa sababu maombi ni namna ya Mungu kuachilia nguvu zake ndani yetu, tunapaswa tuanze na toba. Alafu tuanze na, tukishamaliza kutubu, tunamshukuru katika yale yaliyotangulia. Lakini pia tunamshukuru kwamba we ni mwema, hata haya pia utafanya. Tunashurutisha moyo wa Mungu kwa upendo, kwa njia hii ya unyenyekevu, kwa sala hii ya shukrani. Na sasa tunataka tuzungumze juu ya maombi yetu. Tunaomba, sisi ni wana wa Mungu, ndio haki yetu ya msingi ya kuomba. Mimi nifundisha mambo machache. Jipange kwenda kuomba. Maombi sio sala. Sala ni vitu vya mazoea. Unakwenda unasali na sala ni chache. Ni kama mtu aliyekaririshwa. Unazungumza maneno machache unaondoka. Lakini maombi ni hali ya kumimina moyo. Chukua muda wa kutosha, pata utulivu. Achana na hizi simu, zifunge, ziache.
Mimina moyo wako uwe na utulivu, wewe ni mwana wa Mungu. Wanaoomba ni wana wa Mungu, waliosamehewa dhambi, waliookolewa. Hawa ndio wana wa Mungu, wataomba na wana nafasi. Kwenye Injili ya Yohana ule mlango wa Yohana ule mlango wa 10, 14, Yohana mlango wa 10 na mstari wa 14 anasema, mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wananijua. Sasa sisi hatuendi kuomba kwa Mungu ambaye hatumjui, kama wana wa Mungu na kama watoto wa Mungu. Hebu fikiria msikilizaji wangu na rafiki yangu, mchukue mfano wa mama na mtoto yule mdogo ambaye wabadilishani mawazo, waongei, lakini anachukua muda mrefu wa kuongea na mtoto na anamsemesha vitu vya kawaida kabisa, na mtoto hasikia, haelewi. Mtoto anachukua yale makuzi mpaka mtoto anakuwa, mama yuko na mtoto mpaka mtoto anaelewa neno la kwanza mpaka la mwisho, mpaka mtoto anajitegemea. Kama ana muda mrefu katika kile ambacho na yeye anajua, leo wanaongea na anajua hata mtoto hasikii, lakini anang'ang'ana na hicho. Tunakosaje nafasi ya kuwa na baba yetu, Mungu wetu, kama wana na watoto wa Mungu? Ninyi mlio wa Kristo, mlioamini, mliookoka, mliosamehewa dhambi, waza sana juu ya maombi. Maombi sio viigizo. Maombi sio kitu ya kukokotwa. Maombi ni kitu cha kukitamani na kukionea kiu. Hebu Biblia inasema ayala anaona kiu juu ya mito ya maji. Ayala ni mnyama anayepatikana jangwani, katika jangwa la Israeli, na ni wanyama wanaokimbia sana na huwa wanathamini maji kuliko kitu kingine chochote. Hebu jenga shauku kama huyo ayala anavyotamani maji ya mito. Tamani sana maombi. Kuna maombi yale yanayotangazwa kanisani, jitahidi kwenda wemo, usibebe agenda nyingine. Ukifika jitakase, shukuru, anza kuweka moyo wako kwenye mahitaji. Lakini pili, pia kwenye maisha yako ya maombi, ukifika huko kwenye maombi, uwe na muda wa kuomba. Hakikisha unapata nafasi ya kukutana na Mungu. Kutana na Mungu. Mimina moyo wako. Neno linasema hivi kwenye mstari wa 14, mimi ndimi mchungaji mwema, na walio wangu nawajua, na walio wangu wananijua. Anasema kama vile Baba anijuavyo mimi namjua Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Ni nini hasa unafikiri unaweza kufanya cha maana cha kutumia muda wako wa kutosha, alafu nafsi yako ikaburudika? Hakuna kilicho zaidi ya maombi. Mimi naomba na natumia muda wangu wa maombi. Huwa napenda sana kuingia saa 9 kama nikipata nafasi mapema saa 8. Lakini saa 9 ile ninayopata mpaka saa 11:30 natamani nitoke sasa. Na ninasikia kama mtu aliyekunywa maji ya baridi. Nafsi yangu inapokea hali ya uzima. Na pia na renew vipawa ndani yangu. Napata moyo uliokaribia Mungu. Nasikia hali ya uwepo wa Mungu. Nasikia mamlaka ya Mungu ndani yangu. Hiyo inanifanya niwe na commandment, niwe na order, niwe na mamlaka ya kumwambia pepo toka, katoka, ya kuamuru nguvu za giza zikanyamaza, ya kusimama mbele ya watu nikapata usemi, ufahamu wa kiungu huzalishwa kwenye kiwanda cha maombi. Kazi ya maombi ni kunifinyanga. Kazi ya maombi ni kufinyanga utu wangu. Wakati unapoomba kwa bidii, Roho Mtakatifu anapata nafasi ya kufunua udhaifu wako. Unautubia, unaukataa na unavunjika. Na hata wale waliotufahamu zamani lazima watushuhudie kwa namna tulivyo viumbe vipya. Maombi ni kitu cha pekee katika kututengeneza. Bwana asifiwe sana.
Katika mlango wa 17, katika mlango wa 17 wa Yohana na mstari wa 3 anasema, na uzima milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa sababu sisi ni wana wa Mungu, tuna uzima milele. Sasa ukisema mimi na uzima milele, anasema na uzima milele ni huu. Uzima milele ni kumjua Mungu wa kweli, Mungu wa pekee na Yesu Kristo mwana wake ambaye amemtuma kwetu. Huo ndio uzima milele. Kama tutashindwa kufikia hapo, lakini tutakuwa waombaji wa mazoea. Unaingia mnaanza kupiga kelele. Kelele wa Pentekoste siku za leo wengi wamebaki na zile kelele ya mazoea. Kelele ya mazoea haikupi kitu. Mtaomba wote. Mimi nimeona baadhi ya watu wakiingia kwenye maombi kwa namna ambavyo nimekuwa na mzoefu wa maisha ya imani. Unakutana na mtu anakuja kanisani. Akifika kanisani anaanza na kelele. Sasa sijui kama ni kuomba ama ni nini. Kuna mchungaji mmoja nilikutana naye mahali kuomba, aliniumiza sana moyo na nilijua aliondoka bila kupata kitu. Alitukuta tunaomba akatuacha tunaomba. Kwanza kwa namna alivyoingia, ameingia tu ndani, Baba katika jina la Yesu, unajua Baba wewe ni mwema, tusaidie. Kitu cha kwanza sisi tunaanza na kujitakasa, toba. Kitu cha pili tutamshukuru kwa maajabu yake. Taratibu tu, taratibu tu. Hata ile sauti ya juu mimi siikatai, lakini huwa sauti ya juu inakuja baada ya kuomba kwa sauti ya chini kwa muda wa kutosha. Baadaye sasa unasikia umejaa nguvu, unaweza ukaomba hata kwa sauti. Lakini unaanza kwa sauti hata kidogo. Hata mtoto akiingia na kelele mbele ya mama yake hapewi kitu. Cha kwanza lazima ajieleze. Moyo wetu unakaa ndani ya ufahamu sahihi. Hatuendi kama walevi. Kipindi hiki cha maombi ni muhimu kuliko kipindi kingine chochote. Kumimina moyo. Na ebu usiombe maombi ambayo wewe huoni kitu. Kwa sababu kama unaomba sasa ukaomba kwa sababu ya kelele na mazoea, Bwana, ukatoka hapa na wewe hujaona kitu, unafikiri umekutana na Mungu. Paulo alifika kwenye mji mmoja, alikuta watu wameandika kwenye madhabahu yao kwa Mungu asiyejulikana. Nafikiri katika Matendo ya Mitume 17, Matendo ya Mitume ule mlango wa 3 nadhani, sijui ni Yohana, sijui ni Matendo. Matendo 17 nafikiri 23. Ngoja nicheki. Kule Athene Paulo anafika, anasema kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona maombi, mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubiri habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Sasa kwa nini wanaandika kwenye madhabahu yao? Pengine nina maswali, labda kuna mambo mawili. Aidha madhabahu haya yapo, aidha Paulo akijua ni wapagani, anaona madhabahu ya mioyo yao ina neno hilo katika tafsiri ya rohoni kwa Mungu asiyejulikana. Kwa nini? Kwa sababu kama unaomba hujakutana na Mungu na unafanya sala, lakini hakuna wakati unakutana na Mungu, unabaki maisha yako na tabia zako na kila kitu ni kile kile, basi madhabahu yako ina neno hilo kwa Mungu asiyejulikana. Na sitaki uishi na maisha ya kumwomba Mungu asiyejulikana. Nataka uishi ukiwa na Mungu ajulikanaye, anayejibu maombi, ili uwe shujaa, uwe hodari. Kutana na Mungu aliye hai, ambaye wewe mwenyewe ukisha kushukuru, mimina moyo wako, anza kueleza, lakini jizoeze kuomba mpaka uwe mtu ambaye ni mzoefu wa maisha ya maombi. Maombi yatakubeba. Maombi yanatengeneza breakthrough, mpenyo. Yanatengeneza mpenyo wa kimaisha. Maombi yanafungua milango migumu. Maombi yatapigania watoto wako. Maombi yatapigania haki yako. Maombi yatasambaratisha adui zako. Maombi. Penda sana maombi. Wale wote ambao hawapendi maombi, hawaoni muda wa maombi, wako busy sana na maisha. Sio wao, shetani amewakamata mateka. Kwa sababu wakiwa waombaji, athari wanayosababisha kwenye ulimwengu wa roho kwa mapepo ni kubwa sana. Kubwa sana. Kubwa sana. Kwa hiyo ni jambo la msingi Kuanza maombi kwa jina la Yesu na kuunganisha maombi kwa jina la Yesu. Pengine leo nimalizie kwenye hapa, nimalizie katika kitabu cha Paulo mtume kwa Timotheo. Kwanza nianze na Yohana 14:14 anasema, Injili ya Yohana 14:14 anasema mkiomba neno lolote kwa jina langu nitafanya. Omba neno lolote kwa jina langu, Yesu anasema nitafanya. Nikusaidie hivi na nikuache hivi. Kila unapoomba unaanza Baba, katika jina la Yesu. Omba. Hata ukisoma kwenye sentences kuna mahali unamalizia paragraph. Ukisoma kitabu katika hali ya kawaida au ukiongea na mtu hakuna mahali pa koma na nukta. Kila unapofikia mahali fulani pa kuomba, hebu kamilisha lile jambo katika jina la Yesu. Omba. Kwa mfano, naomba Mungu nipiganie, nipe nguvu ya kusimama, nipe kuwa imara. Naomba Mungu uniangalie katika kazi yangu ya leo katika jina la Yesu. Unaendelea tena, nipatie nguvu ya kuendelea mbele. Kwa sababu kwa nini? Kwa sababu neno jina, unapotumia jina la Yesu unatumia kwa ajili ya mikazo ya sentensi zako na maombi yako mbele ya Mungu, kuonyesha kwamba kila kitu unachoomba nguvu yake inategemea jina la Yesu. Nikupe mfano joint. Tunakula miwa. Ukienda shambani unakula mua. Ule mua ni mrefu sana, unaenda juu. Lakini hauvunjiki, unaenda juu sana. Umesimama shambani. Ungenyooka, hauna zile joint zake, hauna zile joint zake, ungevunjika. Lakini hauvunjiki kwa sababu kila kipengele kimefungwa. Tumia sana jina la Yesu kwa kila kitu unachoomba kama sehemu ya kuimarisha maombi yako, kufunga jointi za maombi yako. Tumia muda wako kwa utulivu, usichanganye maombi na vitu vingi. Pata muda wa kutosha kuomba. Kama unatoka kwenye maombi ili ukasome neno la Mungu, funga maombi kwa jina la Yesu. Alafu useme amen. Maana yake iwe hivyo. Chukua Biblia kasome. Ukimaliza kusoma, mwambie Mungu asante katika jina la Yesu. Amen. Kama unarudi kwenye maombi, endelea kuomba. Usijichanganye na simu, unaenda, unatembea huko kwenye maombi. Wale ambao wanakaa kwenye utulivu sasa hivi, kwa mfano watu wetu wa mjini, uko kanisani lakini utazunguka mjini. Unaingia mpaka siku imeenda hujafunga, umefunga hujaomba. Wale wanaotii wanafunga. Usifanye saumu ya mbwa. Mbwa akikosa chakula amefunga siku nzima hana kitu. Hiyo ni saumu ya mbwa. Funga kwa maana ya kwamba umepata utulivu, unafunga kazi za shetani. Ndio maana ya kufunga. Unafunga kula, unafunga na kazi za shetani, unafunga na nguvu za adui. Unatumia muda kumimina moyo, kuziomba zile haja kwa jina la Yesu. Unapata nguvu ya utulivu. Hakuna kitu cha maana kwenye maombi kama concentration. Concentration, ile hali yako ya kujimimina, concentrate na kitu, mimina moyo wako, pata utulivu kwenye lengo. Mimina moyo wako na mawazo yako katika lengo. Tulia kwenye kitu. Tulia kwenye kitu. We mzima katika imani. Tulia, omba. Hakikisha umeomba mpaka mnapofikia mwisho, mnapata muda wa kuabudu. Sasa mnafungua nyimbo zenu, mnaimba neno la Mungu. Mnaimba. Mkimaliza kuimba nyimbo zenu, mapambio za kitabuni, mnamaliza, mnasema sasa tufikie mwisho. Mmoja wenu anashukuru, mnamaliza. Labda mnamaliza na neema ya Bwana. Mnamaliza alafu mnapata nafasi ya kwenda nyumbani. Una nguvu sana. Sana. Lakini wakati mwingine ni kusii, amka, amka usiku. Kama unapitia changamoto ama pia kuna mambo ungetamani yatokee kwenye maisha yako, jaribu kulala mapema kidogo. Maliza taarifa ya habari, kalale mapema kidogo. Mida ya saa 9, kuna wakati mwingine Mungu anashughulika na wewe, anakuondolea usingizi. Saa 9 au saa 10 kasoro au saa 8, inategemea ni saa gani Bwana amekuja. Unajigeuza, unajigeuza, unajigeuza. Sasa huo ni udhaifu wako. Huo ni udhaifu wako na ni kutokutambua majira yako. Wewe ni mtu unakwenda kwenye majira mazuri sana. Na ndio maana Mungu amenyang'anya yule usingizi.
Ili umtafute. Kuna kitu Mungu anataka kufungua kwako. Je, wajua hilo? Sisi tukikosa usingizi, mtu anahangaika, anahangaika mpaka anachukua simu, anachati, anaangalia picha za ovyo tu. Sasa unaitwa uzimani, unaingilia mlango wa kuzimu. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Wale ambao Bwana amewaita uzimani kwa namna hii ya kunyang'anya usingizi ili upate kuomba, unaenda unafungua mlango wa kuzimu. Kwa nini unachagua uovu? Uwe na akili njema. Chukua nafasi hii bora, muhimu na nzuri, na utaona jinsi utakavyostawi. Nimalize kabisa na neno la mwisho katika kitabu cha Timotheo, waraka wa Paulo mtume kwa Timotheo, waraka wa kwanza na mlango ule wa pili mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, kwa sababu Mungu ni mmoja, mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Hii ndio sababu ninakuambia kwamba kila unapomaliza kuomba, funga maombi yako kwa jina la Yesu. Huyo ndio anayetupatanisha na vitu vyote vyema. Kristo anatupatanisha na vipawa, anatupatanisha na baraka, anatupatanisha na ushindi. Ndio maana saa hizo za usiku usingizi unaondoka. Amka, pata muda wa kuomba. Omba, mimina moyo wako, usipige kelele, usiumize watu, usikere watu. Kama unaona uko na mume au uko na mke mwenzako, toka sebuleni, nenda jitenge. Biblia inasema Yesu alipokuwa anakwenda kwenye maombi na wanafunzi anajitenga. Jitenge upate muda wako wa utulivu, mimina moyo wako. Hii ni kitu ya muhimu sana. Pengine kwa leo niishie hapa, lakini nikwambie una nafasi ya muhimu ya kufanikiwa, lakini njia ya kwanza duniani na ya pekee ya kutembea na Mungu ni maombi. Kama nilivyotangulia kusema, maisha ya maombi ni silaha pekee ya kuishi na Mungu. Au maombi ni kiongozi muhimu na sahihi katika kuishi pamoja na Mungu. Mungu awabariki sana. Mungu alibariki neno lake na neno la Bwana litaendelea. Amen. Naomba niombe. Na kushukuru Mungu Mwenyezi Baba yetu kwa sababu ya nafasi ya leo. Mungu asante. Acha muda wa kusema nasi nyakati nyingi, sema nami kwa namna ya pekee, kwa njia ya pekee, na kwa sababu una shauku na kanisa lako. Shauku yako ni kuona watoto wako wanakufahamu, wanapata muda na wewe, wanapata wakati na wewe, wanaleta mioyo kwako, unaiona mioyo yao ikiwa wazi kwako, wanaweza kutoa sauti ya shukrani pamoja na toba, wanakuja na mahitaji, wanakuja wakiwa nyenyekevu, lakini si walalamikaji, si wanung'unikaji, bali wenye shukrani. Tunakushukuru sana Baba. Wahurumie wote walio na udhaifu katika miili yao, waponye. Gusa miili ya wagonjwa, wainue wale waliokata tamaa, wanaofikiri hawawezi kuishi tena. Baba, nakuomba kwa unyenyekevu mkubwa, wape nafasi ya kuishi tena, wapate nguvu na afya na uzima na amani. Wape utulivu watu wako, wape busara na hekima wanaoongoza wengine. Endelea kubariki kanisa na watumishi wako pia mahali popote. Simama na maisha yetu ya kila siku, tupe mahitaji, tupe akili njema katika maamuzi ya kazi yako. Kila mmoja wetu na akauone mkono wako mwema. Tunakushukuru kwamba utatusikia na kutubariki, katika jina la Yesu Bwana wetu, amen.